Amehutubia watu hiyo siku ya kwanza tariki 19 mwezi wa 8 mwaka 2024 ndani ya jumba la mikutano la Mezo Kaindo Kivirwa, ambapo mkuu kiongozi wa chama cha kisiasa cha LGD Bwana Matata Ponyo Mapon ambaye iko katika mji wa Uvira tangu siku ya Jumamosi, ambapo waliwasili katika sherehe ya kuwataja wale waheri ambao walikufa kwa ajili ya dini na katika imani. Vile vile wakati wa hotuba yake mbele ya raia ndani ya jumba la mikutano hilo la maeneo ya Mulongwe, kiongozi mkuu wa chama cha LGD Matata Ponyo Mapon alihutubia watu wengi sana, mamia, ambapo walikuja kumsikiliza. Huyu katika hotuba yake ameonyesha yale ambayo huwa yake anahitaja kwamba ameonyesha matokeo mazuri wakati alipokuwa waziri wa kwanza wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
President Republika ananiuliza, wewe bwana Matata, wanasema taux de change haiwezi kubakia stable, isibadilike. Est-ce que wewe utaweza kustabiliser taux de change? Naambia president unipime basi. Ndio nikasema ya kusema sema, oh nitafanya sema utaona ayo yako. Sasa unipime. Ndio wananinommer ministre des finances, waziri wa fedha, wa ndugu yangu, wa mama, wa baba, wa vijana. Wewe unasikia hadithi? Nasema oh, Mapon hakutuambia. Mapon hakutuambia. 2010 ndio wananitia waziri wa fedha. Na ministre des finances. Unasikia ndugu yangu? Mimi napenda sana kusema Kiswahili, Kiswahili ni walezi. Waziri wa fedha. Iko vipi? Février 2010. Satu bananitia waziri wa fedha, ministre des finances. Taux de change inashuka. Banasema ule bwana ule wa Malikere. Ule bwana ule wa bonne gouvernance anapita waziri wa fedha. C'est fini. Wa leadership ule. Wa mama wapenzi, wa dada, wa kaka, wa vijana, wa ndugu. Depuis nilipita ministre des finances février 2010, taux de change haikubouger tena. Si mnajua? Taux de change inasema huyu bwana Matata huyu. Hakuna namna tubouger tena. Ni Matata tu kisa wanasema. Ndio taux de change hayo ile. 923, 924, 923, 924. Bazungu bananita kutokea Amerika, wanasema bwana Mapon, dawa kani uko nayo inatoka wapi? Nasema kuna dawa. Ni kupenda mugini, kupenda wandugu yako Wakongomani, kuappliquer hiyo nusu ulisoma kwa masomo ku université. 2010, 2011, 2012, 2012, wandugu wapenzi, taux de change haibouger, inakuwa tu dollar 920 francs congolais, 920. D'ailleurs, ku décembre 2011, sasa tuko na maélection. Hii unaye période ya maélection ndio bale ba policier congolais wanapenda kupata franga ya l'État na basere na basere na basere na basere. Mama akakupata hata dolari hii moja, taux de change ikashuka 920, 919, 915. Bazungu wanashangaa, wanasema namna kani depuis indépendance 1960 akionaka vya hivi ni nini? Huyu shiko mkongomani haiko mzungu. Namna kani anafanya vitu hivi juu ya population yao. Ba mama benye biko wanaujisha matembela, manini, maraki, mamioko, mabunga, wanakuwa wanajiona saa wanakuwa wanakosa ba ministre. Anaujisha vitu yake kwa franc congolais, anatoka na franc congolais. Franc congolais iko na poa, haiko vile. Njo mkubwa wa nchi Joseph Kabila Kabange anasema basi hii namna hii depuis niko natumika siaonaka Kongomani anafanya hivi. Eh bwana, Ulikuwa waziri wa fedha na kupatia primature. Ananiita anasema, wewe sasa nitakunomea premier ministre. Muko mnasikia wandugu wapenzi? Njo Joseph Kabila Kabange ananomea waziri wa kwanza kufatana na kazi yenyewe nilifanya miaka hii mbili. Taux de change stable, vitu havipande tena bei. Ukauza kitu kubei fulani, miaka 2 bei haipande. Wakongomani wote wanasema huyu ndio mtoto wa mugini, huyu ndio mtoto mwenye anapenda mugini. Mwezi wa 4 2012, mkubwa wa nchi Joseph Kabila Kabange ananinommer premier ministre wa Kongo mzima. Mama, uko nasikia? Kusema oh, hawatuambiaki. Hawatuambiaki. Niko naniambia siseme kwa Faransa, niko nasema kwa Faransa hapa. Niko nasema kwa Anglais hapa. Ah. Si mie huyu niko natembea kukulwa. Haiko vile. Oh, nikalaka tu kule mbele, si niko hapa na wewe. Wananinommer waziri wa kwanza, premier ministre. Nasema sawa, president, unaninommer premier ministre. Mimi napendaka vitu ya kazi. Nasema ufanye kazi, nitakusoutenir. Mnajua wale watu ya wale ya babaya wale wakongomani wanapenda kufanya politiki juu ya kuiba franga. Mna bayua tu. Wanakia kumilongofya longofya, oh, munichague, munichague, mie ndio ndugu wenu, mie ndio kabila yenu, mie ndio nizalika na nyie. Lakini wanapenda tu juu yenu ndio waprofite. Haiko vile. Napita waziri wa kwanza, premier ministre, naanja kufunga mashimu yote ya wale bamwizi bana. Nafunga hapa, nafunga hapa, nafunga hapa, nafunga hapa. Mama, uliona mama? Naona mama anapiga mikono pale. Nafunga fasi yote. Kazi inaanza kufanyika. Taux de change haibouge tena. Bei haipande tena. Tunaanza kujenga manjia. Si mnaona hii njia ya goudron iko hapa Uvira. Hii njia ya goudron hii. Shida tuliengesha. Sasa tulikuwa waziri wa kwanza. Nasema ile fasi nilikuwa napita sasa ningali mwanafunzi kwa masomo ya secondaire, mutie kwa goudron pale. Tunaongea na bwana gouverneur, wanatia goudron. Shayo ile ingali pale. Hatukuyenga hii manjia ya mbio mbio hii, tunatia tu ka goudron yulu na inaharibika kesho, hapana. Juu ya nini? Ya mapendo ya Wakongomani. Juu ya mapendo ya mugini. Wakati niko nasoma kwa university bananiambia, "Eh bwana, kama unapenda mugini ende mbele, jenga masomo. Jenga masomo, watu mingi wasome, wa vijana wasome." Nelson Mandela anasema hivi, kama unapenda upiganishe pauvreté, masikini, yenga masomo. Nikafanya programu yangu ya 1000 écoles. Si mlisikia ile programu ya 1000 écoles? Nikayenga masomo territoire yote. Muulize watoto wa hapa ku territoire. Niliyenga masomo fasi yote, masomo ilijengewa. Juu na mimi nilikuwaka niko mtoto, niko naenda kwa masomo na mapapa. Mais leo si mie niko mbele yenu. Nikasema bale wa mapapa nako baende nako kwa masomo. Bale benye habana mapapa na migulu baende kwa masomo. Depuis indépendance, wakati wazungu walienda, ndio mara ya kwanza waliona masomo inajengewa même kule kuma village. Hapa kwa Assemblée nationale niko député national parmi les meilleurs élus ya Kongo mzima. Nakutana na député national mwana ananiambia, bwana, asante sasa ni nini? Asema wewe, depuis Kongo iko na existe, mara ya kwanza niliona masomo yenyewe wewe ulijengesha ndio yenyewe iko kule territoire yako. Mbona unasikia? Njo kupenda Kongo ile. Njo kukuwa politicien ile. Politicien haiko tu ya kuyaza franga kwa mifuko yako.
Kukuwa politicien ni kuyua namna kani wengine wanaweza kwenda mbele, haiko vile. Na masomo ni ya lazima sana, masomo ni ya lazima sana. Kama tunakutana leo hapa ni juu tulisoma, haiko vile. Ya pili, santé, kukuwa na afya. Kama mngekuwa mgonjwa mngefika hapa? Kukuwa na afya, mwili kuwe nguvu. Nikafanya programu ya kuyenga ma centre de santé Kongo mzima, kutia maéquipement ya kuzalisha wamama. Simama iko pale, iko nanyonyesha, iko vile mama. Kama ungekuwa na nguvu ungenyonyesha. Tukafanya ma centre de santé, tukafanya mahôpitaux. Programme yangu juu politicien kama hana vision hawezi fanya kitu. Mnabaonaka depuis nilitoka ku primature, mko mnashikia déjà biko wanaenda tena masomo, mahôpitaux, macentre de santé iko naingia tena. Mie nilikuwa Kongomani, niliyenga njo ile. Wandugu wapenzi, nilifanya miaka 5 niko waziri wa fedha, miaka 5 taux de change haibouge. Si munayua 920, 922, 920, 924. Watu wengine wakasema niko mlozi, na mimi silokake. Kazi ni kutumika tu usiku na mchana. Nilikuwa nafika ku bureau miaka 5, 5 heures du matin. Anja kazi na 5 heures du matin. Nasema siwezi kukosa confiance ya Wakongomani. Wakongomani wananichagua nikuwe waziri wa kwanza, wache nitumike na niwaoneshe kama nawapenda. Taux de change ilibakia miaka 5 haichange, haibouge, si munayua? Na kama unafanya taux de change isibouge, c'est que unapenda bale wa population wenyewe hawaiwaje kupata mshahara yabo kudola. Iko vipi? Baba kama anaujisha mabeignets, ataujisha kudola? Kama ataujisha chumvi, ataujisha kudola? Kama ataujisha maragi, ataujisha kudola? Ataujisha mabijumbu, ataujisha kudola? C'est que kama unastabiliser taux de change, c'est que unapenda population. Na njoo ile. Na hiyo bijumbo. Nilivikula, mimi niko mtoto wa watu wenyewe hapana franga. Mimi nilikuwa naujisha miwa, sina sisike haya kabisa, nilikuwa naujisha miwa Bukavu. Naenda kukata miwa Mudaka. Naujisha Mudaka. Tembea na mguu kilomita 10 na narudia na miwa yangu kukichwa. Naujisha miwa. Eskape inaandika kama nilikuwa nashaka miwa. Na mimi sisikie haya. Sisikie haya wakati nilikuwa waziri wa kwanza. Wazungu wa polisi wazungu walikuwa wanalala nje 10 na 12. Niko nachunga ule muzishio wa miwa ule. Il faut kutumika, il faut kusoma, wandugu wapenzi. Miaka 5 taux de change haipanda, bei haipanda. Watu wanasema njoo bapoliticien tunapendaka hapa, bapoliticien wewe wanapenda Wakongomani wa mama na wa baba wakuwe vizuri. Haiko vile papa. Miaka 5 depuis nilitoka, taux de change iko combien mama? Wewe unajua taux de change iko combien leo? Dolari na iko ngapi? 29. Haiko ku 2900. Ni combien baba? 30 000 francs. Niliacha ku 924. Chenye peke mko mnaona. Baba politicien wenyewe hawapende furaha ya watu wa Kongomani. Biko wanaibaiba franga, wanatia mifuko, wanaenda Bulaya, wanaenga manyumba, wanafanya mafêtes, mavacances kule. Mie huyu ndugu yenu sina hata nyumba hii nje, hata hii moya sikuyenga nje. Na sipendee kwenda mabulaya yabo, naendaka wananiita nifanye maconférence. Hata hivi mnaniona hivi, hata wazungu biko wananiita nifanye maconférence, Baafrika wananiita. Nilitoka premier ministre, ba président batatu wananiita, ukiwa utushaurie utengeneze na sima nchi yetu kisi ulitengeneza Kongo miaka 5. Mko mnasikia? Donc akili iko vile vile, sisi watu weusi papa tuna akili vile vile. Wa président wananiita ukiwa utusaidie na sisi. Na hapa Kongomani chuki na chuki tu. Namna kani Wakongomani wanampenda tu yeye. Ifo tumuue, banitilia sumu.
Banatia sumu ifo akufe. Banatuzalia bimadossiers, si mulisikia bimadossiers ba Bukanga Lonzo, mabitu gani? Ba bien zairianisé. Bamwizi bote baliba franga, bote banaenda kule ku Union Sacrée kule. Ndio inakuwa saa kusukulaka batu. Union Sacrée inakuwa blanchisserie. Kama tu unaiba franga unaenda kule ku Union Sacrée ali, unakuwa mtu mweupe. Uchafu yote unakutosha. Bananiambia bwana Mapona, wewe ukuye huku Union Sacrée. Sasa kule kwenye wanakuwa mabuchafu mabwizi, siwezi kufika kule. Les seuls politiciens mwenyewe walikatala kwenda ku Union Sacrée iko mbele yenu leo. Matata Ponyo ma Mapon. Nasema siwezi itika, siwezi kuingia kule mimi tena Union Sacrée. Union des voleurs. Hein? Union des voleurs, union ya bamwizi. Mkusanyisho ya bamwizi. Batu wenye bapende Kongo, kazi ni kuiba tu. Ndio maana munaona banafatana na ndugu yenu. Nilikuwa nje ya mugini, niko na shauri wa président de la République. Bananizalia ni maneno. Kwa kisi nisirudie tena. Wewe ukarudia tutakufunga, nitarudia. Maombi ya wandugu yangu, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada, haita permettre mtu mwenye kuiba franga hawezi kufungiwa. Haiko vile. Siliko mbele yenu leo. Vitu yao ya uchafu. Bamwizi wenye biko wanaiba franga biko tele. Mshakala wanawafunga. Wenye bakuiba ndio wanafunga. Mshakaona justice moya ya kufunga wenye wakuiba, ya kutokufunga wenye wanaiba. Ndio justice ile. Justice ya bongo. Abo peke wanashinda, abo peke bamwizi. Bamwizi. Ndio wanasema hivi, bwana Mapon ule iko candidat, tunajua watu ya Uvira watamuvote. Nilipasha kuya hapa kudéfendre ba candidature ba ndugu yetu ya LGD. Avion yangu ilipasha kushukia Uvira. Banatuma ma instruction. Nisha kuwa déjà prêt ya kudécoller, banasema Mapon hawezi kudécoller. Banakamata numéro ya avion, banasema avion yake haiwezi kudécoller. Ndio maana sikukuu yake. Mbona mnasikia? Kama si kama nilikuwa nasikia boka bangeniambia nisidécoller. Banasema Mapon hawezi kufika Uvira. Na leo wanashangaa wanasema oh, Mapon alifika Uvira. Alifika namna gani? Anakuwa mlozi alienda na kakitu maka usiku usiku. Watu wanasema hapana, nilipita tu njia ya normal. Simio siliko mzima hapa. Tunashukuru, asante sana. Na mimi nafika hapa juu ya mapendo, na nipenda sana. Na nipenda sana. Walisema sitafika, simie nafika. Simie huyu. Nafika juu ya kuniambia kama Kongo haiende mbele, Kongo iko narudia nyuma. Kongo iko narudia nyuma. Uvira iko vile vile, iko narudia nyuma, iko vile. Wanashinda hata kujenga njia. Port ya Ubundu iko hapa hii. Inaharibika. Nilikuwa kwa port ya Kalundu hii iko hapa hii. Nilikuwa natoka Bukavu na pia nakamata bateau yangu hapa hii. Port inaharibika. Uvira inaharibika, mai hakuna. Courant hakuna. Vyote vinaharibika, iko vile. Kazi ni kusema sema tu, kusema sema tu. Eh? Voilà. Voilà. Ndio mimi nasema mie huyu nilikuya askofu mkubwa wa Uvira. Moyeko aliniita bwana Mapon ukuye. Mimi nasema nitakuya Uvira pale. Kucérémonie yetu. Silipita ke jana. Nilikuwa pale nasema sitarudia siku ya kwanza. Siku ya kwanza nitasimulia na ndugu yangu ya Uvira iko vile. Ndio maana sikwenda leo, mimi nasema nitalala Uvira nisumulie na mama yangu, waloko yangu, wadada yangu. Walikuwa hawapendi kujishukisha, kujipandisha mabega, kujipandisha mabega. Mabega tena itaisha vipi? Jibu ya pili, qu'est-ce qu'on peut espérer pour 2028 kama uko candidat président? Wandugu wapenzi, nilikuwa waziri wa kwanza, munaona vile nilifanya. Sasa nikapita président, kitu gani sitafanya? Eh, mama? Sitakuwa maajabu, iko vile. Nilikuwa waziri wa kwanza, sikukuwa président de la République. Nilifanya déjà vyenyewe. Leo wazungu wanasema ni ya maajabu. Wakongomani wanasema hababionaka.
Nilianza taux de change ku 920, leo taux de change iko 3000. Uko mnasikia? Chera mi zembe zembe. Uko na jina mzuri sana. Jina iko kutaka kuiprononcer. Munivote tu. Kama watu ya kuvora bange kuwa najua kama mnanipenda, abange niampesheni kuya hapa mwezi wa 12. Hapo peke banaweka kama mnanipenda iko vile. Voilà. Mama Fernanda Kunde, ile dossier ya mtoto wako nitaifikisha kule kwa Assemblée Nationale.
Kupitia hayo, baada ya kuzungumza na kumaliza hotuba yake, Matata Ponyo Mapo alisubiri swali kwa wengi, kwa watu ambao walio kumsubiri na kumuuliza maswali mengi. Hayo maswali ameyajibu na kuonesha kwamba yale yote ni kazi ambayo yeye atayafanya baada ikiwa atapita kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maswali mengi yametolewa, lakini ameyajibu na amejigamba kwamba hakuna swali lolote ile ambayo anaweza akakwepa, ili kuonesha kwamba yeye ni msomi na ana jitihada za kufanya ili Kongo ipate kuendelea. Huyu ameonyesha vile vile kitabu ambacho yeye mwenyewe alikitunga ili kuonesha kwamba mtu anatakiwa aongoze vizuri katika nchi yake na ipate kuendelea kwa usawa zaidi. Matata Ponyo akiwa kama vile mwalimu mbele ya wanafunzi wake ameonesha raia kwamba hakuna mtu yeyote yule anaweza kaleta maendeleo isipokuwa mkongomani mwenyewe, na ameonesha kwamba hayo yote maendeleo inakuja kupitia chama chake cha LGD ambacho kiko hapa mjini Uvira, ambapo kinafunza jinsi ya kuongoza na kuwa na hali ya uzalendo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matata Ponyo Mapo kupitia hayo ameizungumzia raia kwamba anawahitaji waunge mkono chama hicho cha LGD. Kuhusu swala ambalo raia mojawapo walimtolea kwamba wanaweza kuhitaji kwamba hata vijana 20 wafunzwe kuhusu leadership na governance, amesema kwamba yeye yupo tayari kuwafunza yoyote yule ambaye atataka apate kujua kuhusu uongozi na governance, leadership na governance, ambayo huwa yeye anayafunza katika vyuo vikuu ambavyo anafundisha katika nchi ya Kongo hata nje ya nchi. Huyu amesema kwamba yupo tayari hata watu wajitume tu, na wakimuita atakuwa yuko tayari mwenyewe kuja kupitia pesa zake na kuangalia jinsi ya kufunza vijana kuhusu leadership na governance. Matata Ponyo Mapo amejibu swali zote ambazo zilikuwa zikitolewa na watu katika jumba hilo la mikutano la Maison Kaindo Kivirwa, ambao raia walijaa na kufurika na wengine kukosa nafasi ya kuingia katika jumba hilo. Shughuli hiyo ambayo ilikuwa ikipangiliwa tangu majira ya saa 8, lakini watu walijaa na kuingia tangu majira ya saa 6, ambapo jumba hilo lilikuwa ishajaa watu wengi sana na wengi hata walisalia nje. Swala ambalo kabisa watu walionyesha upendo wao kwa huyo ambaye wanamuita kinara mkuu wa chama cha LGD, ambapo wao walisema kwamba ni kazi kubwa kweli ambayo amefanya na ni lazima kuja kumsikia kwa yale ambayo atakuwa ametolea na kuhutubia watu. Matata Ponyo Mapo baada ya hayo alimaliza na kusema kwamba na kuwashukuru raia wote wa mji wa Uvira na kuwaomba waone vizuri kuhusu jinsi nchi inavyoendelea na nchi ipo pabaya kwa upande wake, alivyozungumza Matata Ponyo na kuonyesha kwamba nchi haitoendelea na wakati viongozi wa nchi wanakula pesa ya umma na wakati hakuna haki, serikali haifanyi kazi yao kama inavyotakiwa, hakuna kitakachoendelea. Kwake ameonyesha kwamba hayo yote ni ubovu wa government ambavyo inatumika kwa sasa ya Rais Felix Tshisekedi, ambayo yaonyesha kwamba kazi inashindwa. Kwa upande wake amesema kwamba hayo yote ni kutokuonesha kwamba government imeshindwa, naye yuko tayari katika hali ya kuanzisha na kufanya kazi nzuri katika nchi ya DR Congo. Kazi hizo ambazo zimefanyika, chama cha LGD utakumbuka kwamba ni chama ambacho kilikuwa katika ugombea wa urais ambacho kwa dakika za mwisho kiliunga mkono Rais Moise Katumbi na kikajiunga kwa pamoja. Utafahamu vile vile katika sherehe hiyo kulikuwepo wanamemba wa chama cha Ensemble pour la République ya Moise Katumbi ambao waliwasili katika jumba hilo lipate kuja kumsikia kinara wa chama cha LGD, vile vile na ma foundation nyingi sana ambavyo ni vitengo ambavyo vinaunga mkono chama cha LGD na vile vile chama cha Ensemble pour la République. Foundation Simba Dudu, Fondation Simba Dudu walikuwa mojawapo katika kongamano hilo, na vile vile Fondation na vile vile Les Amis de Babu Rukengeza walikuwa katika sherehe hiyo. Vile vile hata wanamemba wa chama cha Ensemble pour la République walikuwa katika kongamano hilo ambalo kweli watu Walikuwa wengi sana ili kuja kusikia jinsi atakavyohutubia. Kweli raia walikuwa wanapenda endelee, lakini alimaliza mapema kuonesha kwamba ameshajibu swali zote ambazo zilikuwa zikitakiwa kujibiwa. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana MWK TV, mimi naitwa Roger Seko Rafael. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana MWK TV kwenye platform zote YouTube, TikTok, Instagram, unaandika Mwana MWK TV, unatupata vyema sana bila shaka. Asante kwa muda wako.